Zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans kwa hiki kilichotokea leo warudi nyumbani, warudi kwenye kiwanja cha mazoezi, na hata ukiangalia mechi ya leo Side Boy hajaingia na mifumo yake. Mimi hapa nikiangalia Yanga, kwa sababu Yanga nimezoea zaidi na klabu yangu ya Simba pia naijua vizuri zaidi. Ukiangalia kimifumo, Yanga wameingia na mifumo ya Gamondi. Wameingia na mifumo ya Gamondi kivipi? Wameanza kucheza na beki wanne, wakacheza na viungo wawili, wamecheza na wachezaji watatu wale wa juu pamoja na Prince Dube. Kwa hiyo ina maana huyu kocha kama alivyoongea mwenyewe, mimi Yanga bado sifahamu, na yeye kweli leo tumeona kwamba haifahamu Yanga. Kwenda kumtoa Maxi Mpia Nzengeli, unamuingiza Chama, Chama anaenda kumkuta Aziz Ki ndani. Kwa hiyo mimi naamini kweli bado kocha hana muda mzuri ndani kwa sababu bado hajaifahamu vizuri Yanga na kuweza kuwatrain vizuri wachezaji, kuwafahamu yupi ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi. Maxi Mpia Nzengeli yule ni mbweha ndani ya uwanja akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Ani unamuona yupo kwenye attempt kwenye analotate maeneo yote. Kwa hiyo unapoweza kumtoa Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu kwanza ile situation ilivyoanza ilikuwa Pacome aende nje, lakini kocha akasha anamuita Pacome nje, kulisikika nyuki wengi nje. Aaah! Mashabiki nilimuona wote Wilson aliingia haraka haraka kwenda kuzuia ile sababu. Mimi sikujua nani anatoka. Wakafanya hesabu ya kubadilisha pale numbers, nikamwona Maxi Mpia Nzengeli maskini ya Mungu, mpia timu anatoka. Lakini yote kwa yote ni maamuzi sahihi na hiki kilichotokea, hata angekuwepo nani leo, ilishapangwa hiyo hivyo matokeo kikubwa. Mimi naamini mashabiki wa Yanga wasipaniki, wapunguze tempa. Mpira ndivyo ulivyo, mpira wa matokeo matatu, lazima tukubaliane na hiki ambacho kimetokea. Dar es Salaam Young Africans mechi yake ya kwanza ya makundi amepoteza, na naamini anaweza pia kushinda kwenye mechi tano ambazo zinakuja. Yote kwa yote ni kukaa pamoja na uongozi wao, wakae pamoja na wachezaji wao, wasitoe lugha chafu, wasitoe lugha za kuweza kuwatoa kwenye kupambana. Mimi naamini bado Yanga hii inaweza kufanya vizuri na ikafika kwenye malengo ya kuingia robo finali, na kama wataipanga vizuri hata nusu finali.
Bao la kwanza limepitia upande wa kushoto, bao la pili upande wa kulia. Tuseme ameweka pembeni, kuna shida?
Ndio maana nikakwambia ukiangalia Yanga hii iliyocheza na Azam FC, ukiangalia Yanga hii iliyocheza na Tabora, ndio ile ile kwamba wanaenda kuhukumiwa kwenye mipira ya counter attack, wanakwenda wote kutaka kufunga, kwenda kuwashambulia. Ukiangalia magoli yote Yanga aliyofungwa, Yanga wote walikuwa golini kwa Al Hilal, si ndivyo? Baada ya pale zimepigwa counter attack, wamekwenda kufungwa. Kwa mimi naamini, sitaki kumhukumu mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya leo. The team kuna vitu ambavyo havipo sawa, waangalie ndani ya uwanja, kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi kwa 100%. Ile performance yao ambayo tumeiona, spirit kubwa ambayo Yanga waliwahi kufungwa na hawa Belouizdad goli 3 kule kwao, lakini Yanga walikuwa wako kwenye position juu, wako genini, lakini wao walikuwa wanaongoza kwa kuweza kumiliki mpira. Lakini pia vile vile Yanga wakinyang'anywa mpira sekunde wameshachukua. Ile spirit ya wachezaji ya upambanaji, unapocheza na Yanga ujue lazima ujipange sawa sawa. Wamefungwa, lakini naamini hakuna shabiki wa Yanga aliongea lugha yoyote, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini hiki kipindi ni kigumu kwa upande wao, si ndivyo? Kwa hiyo wasiende front na kuongea vitu ambavyo sivyo vya kimpira, waongee mpira kwa kuweza kuwapongeza kama walivyofungwa na Tabora United. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans Chamazi waliamka na kupiga makofi. Wanajeshi wetu mmepambana, lakini hatukupata kile tulichokusudia. Kwa hiyo kama leo pia inatakiwa wawape moyo ili waweze kupambana kwenye mechi ijayo. Wanakwenda Algiers, wanakucheza na MC Alger. Ni timu ngumu na naamini pia Yanga wanaweza kujitoa kwa sababu ndugu zao wale wale. Ni timu gani ambao walicheza finali kule?
USM Alger.
USM Alger walicheza nao na Yanga alitoka kushinda pale pale kwenye uwanja, tena ilikuwa ni finali. Kwa hiyo mimi naamini mpira huu wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Watulie, waendelee kuwapongeza wachezaji wao kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu hawa waliofungwa leo mbili ndo hawa hawa walikuwa wanawafurahia magoli 5 na CBE, si ndivyo eh? Goli 6, si ndivyo eh? Kwa hiyo mimi naamini kabisa waendelee kuwapush wachezaji wao, ila kama watakuwa kesho hawana sehemu ya kwenda, waje Benjamin Mkapa, waje wafurahie mpira mzuri kesho. Naamini kabisa pira itakuwa nzuri sana. Baada ya kupiga kura watu wajongee Benjamin Mkapa.
Sam, kwa unavyoona Yanga kuanzia mechi ya Azam na Tabora na hii ya leo, kama wataenda kule Algeria, unafikiri kama wataenda kucheza hivyo watapata matokeo?
Naam. Mimi naamini kabisa kwamba hii Yanga ambayo imefungwa leo, kwa sababu itakuwa ni kitu cha ajabu kuniambia kwamba wasifanye vizuri.
Wanaweza leo wamefungwa na wakaenda kule kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakuwa na spidi sana wanapokuwa away. Hiyo kitu tumeshaiona. TP Mazembe hata ukisema kwamba amedrop kidogo, lakini wameenda kufungwa kwenye uwanja wao mgumu, si ndivyo? Waarabu wameenda kutolewa, wale wanaitwa nini wale brother, mnaweza kunikumbusha wale kwenye shirikisho wagumu Tunisia kule wametolewa Tripoli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga endapo wachezaji wakifanywa counseling, na hisi kama kuna kitu ile mentality ya wachezaji kidogo imepotea, wajaribu kubustiwa nini ambacho wanakiona ndani ya Dar es Salaam Young Africans, wajaribu kukaa uongozi na wachezaji, nini kitu gani ambacho wanakihisi. Tujitoe kwa asilimia kubwa ili tuweze kuwapa furaha wana Yanga. Hii ni mechi ya tatu mfululizo, mbili CRDB, moja klabu bingwa wanaenda kupoteza, lakini mimi naamini hiki ambacho kinatokea ni mpira wa miguu, wanaweza wakafanya mambo makubwa zaidi hawa hawa mashabiki ambao wanapiga kelele wakaendelea kuwapigia makofi.
Prince Dube hii mechi alipewa ya kwake, lakini mambo yamekuwa magumu kawaangusha. Unadhani shida iko wapi kwake?
Sio timu, sio mechi yake kuwapa. Hii ni kitu ambacho msemaji wao Ally Kamwe ni kitu ambacho amekibuni. Kwa hiyo alikuwa anahitaji muendelezo kwa wachezaji. Kwa hiyo ni kama vile kwenda kumtengeneza mchezaji mentality awe vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo mimi naamini hajakuwa sawa kuweza kufunga magoli kwa sababu Prince Dube sasa hivi kusema kweli kisaikolojia hayuko vizuri, kwa sababu striker anahitaji kutengeneza consistency nzuri ya kuweza kufunga magoli. Akikosa kufunga magoli kidogo anakuwa hayupo sawa. Kwa hiyo mimi naamini Prince Dube akianza kufunga goli la kwanza atakuwa na ile mentality ya kila saa anakuwa anahitaji kufunga. Kikubwa ni kuendelea kumsupport Prince Dube. Ni mchezaji mzuri, tunamuona kabisa kwamba hajaanza Yanga, alianzia Azam FC akiwa ni striker, ni mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu tu ambavyo anahitajika avifanye, kuwa na utulivu ndani ya box, aache papara. Mimi naamini ni striker mzuri ndani ya Yanga.
Mechi ya Simba na Bravo kesho unaweza kuizungumzaje?
Kikubwa ni Simba kuwa na discipline na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao, kwa sababu wale sio mara ya kwanza kukanyaga ardhi ya Mama Samia. Wamecheza na Coastal Union kwenye hatua za awali wamefanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa hapa kwenye mikono ya Simba. Simba ni kubwa kwa wale mabwana, kwa kila kitu Simba wamewazidi wale mabwana. Kwa hiyo kumzidi mtu sio kwenda kupata matokeo kwa asilimia 100, hapana. Discipline yako, approach yako, warm up ya Fadlu Davids kesho na vijana wake itakuwaje? Ni kitendo cha kusubiri na kuona. Kwenye makaratasi mimi nawapa Simba ushindi kwenye mechi ya kesho.
Asante.
Asante sana brother.
Bwana shabiki wa Yanga amemaliza kuzungumza aliyozungumza. Shabiki wa Simba huyu Sile ametema maneno yake na kushuhudia klabu yake anayoipenda ikiibuka na ushindi. Na hii ni taswira ya uwanja wa Benjamin Mkapa inavyoonekana usiku huu wa majira ya saa moja. Na hapa sisi tumefunga mwamba na tunaondoka maeneo haya. Hii ni Power Media.